3, 7, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, chi, go. Jokes kuchudana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, はい、 I am ready. Ayo. H, 2, 3, move. 3, move. 8, 8. Unajua tunasalimiana, sio? Lakini najua huyu ni adui yangu, sawa? Kwa hiyo anapoleta mimi napishana naye. Haya, nipige na huo huko bwana. Mkono wangu naupandisha hapa, alafu natembea hapa, naingia hapa, alafu nakamata. Nikiamua kumtupa, unaona kaka alikuonyesha kitu, nikimkunjua huyu atakuja. Unaona? Huyu hapa hawezi enda sehemu, lazima nimiliki. Hawezi kurusha miguu wala mikono. Kwa mimi nitafanya ninachotaka. Sasa ukumbuke hii ni kitendo ya haraka, ni second 12. Na kwa sababu anakuwa anajua, hamna ile imani yoyote anaweza jua hizi vitu hata siku moja. Unamkamata unamgeuza. Alafu na vipi brother? Ha? Easy. Unaona hii kidole? Nilichofanya nimekamata mkono wake nimeugeuza, alafu nimejinya hapa. Mjaribishe hata huyo kidogo. Huyo. Kidogo. Umeona hii kitu? Umeona hii kitu? Hii. Umeona hizi? Ya hizi. Sense hizi. Sawa. Mishipa hii. Hii. Sawa eh? Huyu mimi amenishika. Haina shida. Konzi tu.
Kawaida ile ya nyumbani, lakini kuna maeneo unapiga ni jambo hilo.
Hii la nyumbani. Ni jambo inaitwa nakadaka Kenya. Sawa. Hii naweza nikakutia hapa au nikakutia hapa.
Knuckles.
Hii ni sense, ni pressure.
Lazima
Lazima iwe na nguvu.
Na ina sehemu zake za kupiga.
Ina sehemu zake za kupiga, ipigi sehemu zote, sehemu nyingine utavunja. Kwa hiyo nikikuweka hapa lazima nikutoboe, lazima upumzike. Nikikuweka hapa kwenye pressure point wewe lazima ushike shoti mwili. Njoo tujaribu kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo tu.
Kwa niaba, kwa niaba, kwa niaba, sogea pale bwana.
Sawa. Ndio maana huwa tunafanya sana squat. Unaona? Sawa eh? Nafungua.
Hawafungui mikono.
Nachofuata huyu mimi namleta hapa. Huyu anakuja kuchoma, lakini wao hawalengi hapo, wao wanalengaga hapa. Sasa anapoinua tu mimi ni hapa hapa.
Naitwa Patricia Charles, nacheza Shotokan Karate, nina orange belt. Dojo letu liko Makumbusho ya Taifa. Cha kwanza sipendi kuonewa. Napenda pia kusaidia wanawake wenzangu wakiwa wana matatizo, ndio maana nikajiingiza kwenye karate. Kuna siku njiani kuna mkaka alinikosea adabu. Kwa hiyo nikajitetea na pia nikabidi nijiunge ili niweze kujitetea vizuri, nisionewe. Mpaka sasa hivi na miaka 5. Na faida nilizopata ni nyingi. Cha kwanza adabu yangu imezidi tofauti na ilivyokuwepo. Alafu nimekuwa niko very sharp kwenye vitu vyangu. Karate ni kwa ajili ya watu wote, kwa hiyo wanawake wasiogope. Mazoezi kila kitu ni kigumu. Cha muhimu tu upende, na wanakaribishwa Makumbusho ya Taifa. Tupo tutawafundisha.
Mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, ni siku nyingine tena tunakutana katika exclusive interview ambako leo hii tumefika maeneo ya Makumbusho ya Taifa. Tumekuja kukutana na wana karate na michezo mingine tunafanana na hiyo. Utakuwa nami Sike Fred kwenye interview yote kamili kuanzia hapa hadi pale baadaye. Bwana Master, karibu sana.
Asante sana Yose Rigato.
Sergato. Bwana ninaye Sensei Taifa. Mimi nina machache lakini mengi atazungumza yeye. Sensei Taifa hii ina maana gani? Ukisikia mtu anasema Sensei Taifa katika mchezo karate ina maana gani?
Nashukuru kwanza kwa kututembelea. Unaposema sensei unamaanisha ni mwalimu wa karate. Sensei ni mwalimu wa karate. Kwenye karate kuna madaraja. Unaposema mimi ni sensei taifa ni mwalimu wa karate. Kwanza kuna kohai ambaye ni mwanafunzi wa karate ambaye yeye anaongozwa na senpai ambaye tunasema ni kiongozi au mwalimu msaidizi katika darasa ambaye yeye anashika majukumu yote kabla ya sensei kufika. Kwa sensei ni mwalimu wa karate. Na kutoka kwenye sensei kuna ngazi ya juu ambayo ni mwalimu wa walimu wa karate ambaye anaitwa Shihan. Yeye anatakiwa kuanzia dani 9 na 10, lakini unapofika dani ya 6, ya 7 na ya 8 mkanda unabadilika. Sasa hivi unapokuwa sensei na senpai wengi ni mikanda meusi yenye digrii tofauti tofauti. Kuna dani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Sisi tutavaa mkanda mweusi na dani kama hizi ambazo zinaonekana hapa. Lakini unapofika dani ya 6 na 7 unakuwa unavaa mkanda mweupe una strip nyekundu kuonyesha kwamba wewe unakwenda kwenye uwalimu wa walimu wa karate au Shihan. Na unapofika dani ya 10 ambaye ni master unavaa mkanda ulio mwekundu kabisa.
Mtazamaji wa Bona, nimependa sana hii mwalimu akizungumza, lakini mwalimu Sensei Taifa, nataka tujue kuna ukakasi, kuna maswali huko mtaani kwamba kuna karate, judo, kung fu, taekwondo na aina ya michezo hiyo, unaweza kuitofautisha kwa namna gani? Au nikisema Sensei Taifa unakuwa unacheza michezo yote hii?
Nashukuru. Kwanza unaposema karate, karate ni michezo yote inayochezwa isiyotumia silaha. Karate, neno karate lenyewe maana yake ni mkono mtupu. Te ni mkono, kara ni tupu, mkono mtupu, karate. Lakini karate inatofautiana na kung fu. Kung fu muda mwingi ni silaha na vyombo mbalimbali vya kutumia katika kupigana. Mtu wa kung fu akiona shati anaweza akatumia hata simu, rungu, panga, nguo aliyovaa kwenye kupigana. Lakini karate kama karate inatofautiana na kung fu kwa sababu yenyewe kwanza hata muundo na mtiririko wake uko tofauti na michezo mingine. Unapozungumzia karate maana yake kuna staili zilizopo ndani ya karate. Ndio kama ulivyonisaidia kutaja. Kuna Shuto Ryu, kuna Wado Ryu, kuna Goju Ryu, kuna Shaolinji. Hizo zote ni karate. Lakini unapozungumza judo na aikido ni aina nyingine ya sanaa za mapigano, lakini haingii kwenye kundi la karate. Ni aina ya sanaa ya mapigano ya staili nyingine ambayo na yenyewe inafanya kama karate katika baadhi ya matendo yake, lakini wao hawatumii mateke, hawatumii ngumi, lakini nyingi ni kukamata, kuangusha, kuvunja na kutenda. Lakini kwenye karate tunatumia mikono, kichwa, vidole, miguu na tekniki ndani yake.
Nimependa nimeona t-shirt hii. Unaruhusu master nikuguse kwanza?
Hamna shaka.
Maana leo na heshima sana hapa leo.
Ndio.
Nimeona imeandikwa West Coast Shotokan Karate.
Karate.
Hii kwa Mtanzania wa kawaida ambaye hajui hichi kitu, hii ina maana gani?
West Coast Shotokan Karate hili ni shirikisho. Kwenye Shotokan Karate kuna mashirikisho tofauti. Kwa Tanzania kuna West Coast, kuna Skifu, kuna ISKF, kuna JKA. Hayo yote ni mashirikisho ya karate, lakini karate tunacheza ya aina moja, Shotokan. Ndio maana Tanzania tuna chama cha karate Tanzania ambacho kinaitwa Tanzania Shotokan Karate. Kwa hiyo watu wote wanaofanya aina ya mchezo wa Shotokan Karate chama chetu kimoja. Lakini na wale wanaofanya michezo mingine na wao wana chama chao. Kwa mfano watu wa taekwondo wao wana chama chao, na watu wanaofanya kung fu au wushu na wao wana chama chao. Sasa West Coast ni shirikisho la karate nchini Tanzania ambalo ni la kimataifa. Mimi ninayezungumza ndio mwakilishi wa Tanzania kimataifa na Afrika. Kwa hiyo mimi ni rais wa West Coast Shotokan Karate Tanzania na ni mwakilishi wa bara la Afrika. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa naongea kwa niaba ya Shihan Shalom wa Vitangi ambaye ndio rais wa West Coast Shotokan Karate duniani.
Makao makuu iko wapi? Makao makuu yenu iko hapa Dar es Salaam au uko duniani?
Makao makuu ya kwa Tanzania, makao makuu iko Dar es Salaam, ofisi zetu ziko Russian Culture na hapa Makumbusho ya Taifa ambapo mimi nipo. Lakini headquarter kabisa ya West Coast Shotokan Karate iko Israel pamoja na Marekani, kwa sababu West Coast ilianzishwa Marekani na Shihan Eddie Amili mwaka 1968. Kwa nini ilianzishwa? Alianzisha hii baada ya kwenda kwenye World Karate Championship WKF. Yeye alishinda watu weusi wa kwanza kutoka nje ya Japani kuwadefeat wa Japani kwenye mashindano ya karate ya dunia. Kwa hiyo wa Japani ambao walikuwa wanaunda kipindi hicho JKA wakasema hapana, wewe unafaa kuwa na shirikisho. Ndiyo mwaka 1968 ikawa imeanza nini West Coast Shotokan Karate, na mwaka 1999 Shihan Admiral alifariki, akamkabidhi Shihan Shalom Mwavitange ambaye ni Muisraeli. Kwa hiyo unaona imeanzishwa Marekani, lakini hedi aliyekuja kuchaguliwa baada ya Admiral ni Shalom Mwavitange ambaye yeye yuko Israel. Kwa hiyo makao makuu yetu sisi kule. Kwa hiyo tunapofanya yale matamasha makubwa tunakwenda kule. Kama mimi mwaka huu nilikwenda kwenye mashindano ya West Coast ya 25 katika miaka 52 toka West Coast Shotokan Karate imeanzishwa. Ina miaka 52 mpaka sasa. Nimekwenda kwenye mashindano ya 25. Nimekwenda na nimescore trophy ambayo nimerudi nayo. Kwa hiyo I'm proud of it.
Sasa kuna kitu kimoja pia mwezungumza hapa, tumeona mchezo wa karate kwa ujumla. Katika historia ya nchi hii, mchezo wa karate ni miongoni mwa michezo ambayo sitaki kusema ili kama liko kama hivi, utaniambia kitaalamu zaidi. Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa una kasi kubwa sana, ulitapa kasi mkubwa sana katika nchi hii. Lakini sasa hivi unaona michezo hii imekuwa sio mikubwa, mashuleni uioni, na hata kwenye madojo haya mara kwa mara pia ionekane sana. Kwa nini hapa karate imeonekana kama kupata sheki kidogo? Kitaalamu unasemaje?
Nashukuru. Kwa nini karate ilikuwepo miaka ya 80 alafu sasa hivi inafifia?
Sasa inafifia kidogo.
Kitu kimoja tu ambacho nitakwambia, nidhamu yake ilipotoshwa na waliokuwa wakiisambaza, na ndicho kitu kilichopelekea shule nyingi na dojos nyingi kufungwa kwa sababu ya kuwa na nidhamu na mwenendo mbaya na fikra potofu na mafunzo ya karate. Kwa hiyo wengi waliokuwa wakitrain karate walikuwa wanafikiria nikijua kukaba nitaweza kwenda kumkaba mtu, nitaweza kwenda kumwibia mtu kwa sababu nina mafunzo kama hayo. Kwa hiyo serikali ibidi iingilie kati kwamba sasa tutakuwa tunazalisha majambazi na watu wasiokuwa na nidhamu. Kwa hiyo ikabidi isimamishwe kwanza, kufanyike utaratibu wa kuiwezesha hii iwe na utaratibu wake, watu waweze kujifundisha, kwa sababu huwezi ukawa wewe una train watu alafu wanatoka wanakuwa majambazi. Na mimi nikwambie ndugu mtangazaji kwamba kama unafanya karate alafu unapanga kwenda kufanya maovu hauishi, utakufa tu. Kama hawatakuwa watu wa karate, basi watakuwa watu wanaohusika. Kwa maana wewe utakwenda sehemu utafanya tukio, watu watakasirishwa na lile tukio, watakuvamia. Otherwise utapotelea kwenye vyombo vya sheria. Nitakupa mfano. Wengi ambao wamefanya karate wakaasi karate hawana maisha. Wengi wao wameishia kifo, wameishia kufungwa. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu. Wengi waliokuwa wakifundisha kwa sababu hawakuwa na nidhamu, hawakuwa na yale mafunzo, hawakuwa na ile mitaala maalum ya kuifuata kwa ajili ya kufundishia. Ndio maana ikapelekea kwamba unakutana na mtu yeye yote anayemwona mbele yake anasema anaweza kumjaribu na kumpima, kumbe unakutana na mtu ambaye amekuzidi. Kwa sababu ukiangalia kuna walimu ambao walinitangulia mimi ni wakubwa kabisa, lakini njia hawafahamiki. Ila mimi naweza nikakwambia kulikuwa kuna mwalimu fulani alikuwa na dani fulani, kuna mwalimu fulani. Kwa mfano mwalimu Kaserwa, yeye amefariki na dani 7, mimi nina 5, nani kwake? Nilikuwa mdogo na alikuwa anatufundisha, lakini nani alikuwa anamjua? Leo mimi namtaja, pengine ndio watu watashtuka kwamba lakini amefundisha kina Sensei Waradi, kuna kina Sensei Mwatija, kina Sensei Ringo, kuna mzee wetu Mawala. Ni watu ambao wamefanya karate kwa kiwango cha juu, lakini walisizi katikati hapa ni kwa sababu ya maadili ya watu waliokuwa wakicheza na fikra kwamba nimeshajua basi kila anayemuona nikimuona Isiki hapa kaba, nimemwona nani chukua kamera.
Au sio? Na tunaumia sana huko mtaani.
Sasa sio maadili. Sasa hivi sisi tumekuja na utaratibu maalum, na ndio maana chama kipo na sisi tunaeleza kwa wananchi kupitia Bona TV, watu wanatuangalia sasa hii hapa kwamba lazima wafuate utaratibu. Sisi tuna syllabus ya mkanda mweupe, mkanda wa njano, wa machungwa, wa kijani, wa buluu, wa kahawia, ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu, mkanda mweusi, ya diploma ya kwanza, mpaka unakwenda huko. Kwa hiyo kadiri utakapokuwa unajifundisha ndio utakuwa unapata maadili yanayohusu karate, kwa sababu bila kupitia hizi ngazi lazima utakuwa na nidhamu mbovu. Lakini pia nidhamu inaanzia kwa mwalimu. Kama mwalimu mwenyewe ana nidhamu na wanafunzi hali kadhalika.
Kipindi fulani kulikuwa kuna mchezo shule tunafundishwa scout.
Miongoni mwa mambo yaliyotengeneza vijana kuwa na wazalendo na kuwa fit. Unajua kuna wakati taifa linapata vijana wako imara sana, miongoni ni mchezo wenu, lakini sasa siuoni mashuleni. Labda mna mpango gani nyinyi chini ya TASHOKA? Labda mna ajenda au mmepanga mpango ambao mnataka muusambaze mchezo huu kwenye mashule na ngazi za chuo na kwingineko?
Ya, nashukuru kwa sasa hivi tunakwenda vizuri. TASHOKA wameshaandaa utaratibu na syllabus au mtaala kwa ajili ya kufundisha kwenye shule. Ukienda kwenye shule hizi tunasema International English Media, nyingi wanafanya karate ni kwa sababu ina mchanganyiko ya mataifa tofauti tofauti ambayo wao wametoka kwenye mataifa yao na vijana wamekuwa wakifanya na wazazi pia wamekuwa wakicheza karate. Kwa hiyo kwenye hizo shule zipo, lakini hizi shule za kawaida bado haijaingia, ni kwa sababu kwanza mazingira. Unajua tunapata changamoto kubwa ya sehemu ya kutrain. Kama hapa unaona tuna train kwenye mbao, lakini huwezi kuanza kuwa train watoto wenye miaka 6 7 kwenye surface ambayo ni ngumu.
Utaumia manake.
Wataumia manake. Kwa hiyo sasa kidogo hiyo inatupa changamoto sisi kwenda na kufundisha. Lakini umezungumzia scout. Mimi mwenyewe wakati niko sekondari nimefanya scout na ni kitu ambacho kweli kilikuwa kinatupa uzalendo na ushujaa, ushupavu na ukakamavu, lakini kwa kadiri ya miaka katikati hapa ni kama imekuwa ikirega. Pia ni mtazamo na fikra, kwa sababu wazazi pia sasa hivi wanaangalia mtoto wake nini anatakiwa kufanya, kipi amekiona. Ah, huyu amecheza mpira, mwanangu akacheza mpira na wewe utaenda. Lakini kuna fursa nyingi. Mimi nimecheza mpira, niliacha mpira nipo kwenye kiwango cha juu sana. Mimi nasajiliwa Majimaji na acha kucheza karate.
Maji maji yasongea. Hivi umeubonda na huko Basi Nzoi saba Tanzania.
Hiyo marehemu Tauzani ndo saba kocha. Mimi niko kule na napiga mpira wa hali ya juu sana. Lakini niliacha nafanya karate. Ni career nyingine ambayo mimi niliamua kuifanya. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote au mtu yeyote au mzazi, muache kijana afanye kadiri anavyoweza. Huwezi jua kesho atakuwa nani. Kwa hiyo mitaala ipo kushirikiana na TASHOKA na tunajifunza, tunakwenda, nafikiri tutakwenda na kwa serikali ya awamu hii nashukuru mambo yanakwenda smooth, mambo yote yatakuwa sawia.
Kwa serikali ya awamu ya tano chini ya John Pombe Magufuli, Bwana Sensei Taifa anasema mambo yanakwenda, na naamini kabisa kwenye upande wa karate tutakwenda mbali sana. Tuna michezo, utashangaa taifa lenye watu karibia watu milioni 50 plus. Mashindano ya Olympic yanakuja, tunapeleka wanariadha wa kuokota okota. Kumbe tuna michezo kama hii ya karate. Kwa nini au sijajua nyinyi mmechukua nafasi gani ya kutengeneza mazingira na mchezo huu wa karate unatuwakilisha kwenye mashindano makubwa kama Olympic?
Ya, nashukuru sisi tulipitia changamoto. Kabla hujakwenda Olympic lazima uwe umesajiliwa ile chama cha Olympic, sio? Lazima uwe umejisajili mule katika Olympics game. Sasa sisi lazima itakuwa tuende kwanza kwenye All African Game ambao wao ndio wanachagua, kwa sababu kuna viwango ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kwenda kwenye mafunzo.
Mafuzu kwenda kwenye mashindano makubwa kama Olympic.
Sisi Tanzania hatukwenda kipindi hicho ambacho mashindano yanafanyika, sisi tulikuwa tuna crisis ya uchaguzi. Tunakwenda kufanya uchaguzi, viongozi waliokuja katika kuja kufanya utaratibu wa kwenda kwenye mashindano, muda umekwenda. Bahati mbaya zaidi mwenyekiti tuliyemchagua ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tulipitia changamoto ambayo inapelekea sisi tulishindwa kupeleka timu, lakini tunategemea kwa mashindano yanayokuja tukwenda. Tumeanza kutoka kama hivi, tunakwenda kushiriki mashindano, tunafanya vizuri, tunarudi. Kwa hiyo hiyo peke yake inatuongoza, kwa sababu mimi nimekutana na uso kwa uso na bingwa wa karate wa dunia ambaye anatoka Azerbaijan.
Azerbaijan.
Yeye Gavi ni bingwa wa WKF, World Karate Federation. Sasa yule kama unaweza kuonana naye na ukacheza naye afu unamuona kawaida, kwa nini mimi nisiende? Lakini sasa ni mipango, kama tunaweza kuweka mipango yetu vizuri kwa kupitia chama, na naamini wanafanya hivyo kutuandalia kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Olimpiki. Itakapofikia muda mtatuona na tutaweza kuwakilisha, kwa sababu michezo hii bwana ni mmoja. Ukienda ukifanya vizuri umekwenda, kwa sababu unaweza usipigane ukacheza kata, ukafanya timu kata, baadaye mkaenda kwenye kumite, kwenye kumite mkakosa, kwenye kata mkapata, mnakarudi na medali, bado ni ile ile kubwa tu.
Serikali mpaka sasa kwa nyinyi ambao mnacheza mchezo, wamekuwa karibu na nyinyi kwa kiwango gani? Wamekuwa wakisapoti shughuli zenu kwa kiwango gani? Nataka nisikie kwa upande huo.
Nashukuru, mimi nashukuru sana serikali kwa sababu mara zote nikiwa nasafiri, baraza la michezo wamekuwa karibu sana na sisi kutusaidia vibali vya kusafiri nje ya nchi, kutusaidia vibali vya kuendesha semina. Manake mpaka sasa sisi tumeshaendesha semina za kimataifa za karate 5 katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika nchi yetu Tanzania.
Ya mwisho tumefanya mwaka jana, ambayo ndio watu wamefanya mitihani ya mikanda ya kimataifa ya rangi nyeusi ambayo wameweka dani, kufanya dani ya kwanza, dani ya pili, dani ya tatu na dani ya nne. Na hii haikushirikisha watu wa Dar es Salaam tu, tulishirikisha watu wa Tanzania nzima. Walikuja wenzetu kutoka Zanzibar, Walikuja watu wa Songea, walikuja wa Dodoma, walikuja wa Tanga, walikuwepo watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho kwanza peke yake sisi tunaipongeza serikali, kwa sababu wangesema hatuwapi kibali cha kuendesha semina, hiyo kitu tusingefikia. Kwa hiyo serikali sisi wanatusupport na tunawashukuru na bado tutaendelea kuwalilia. Na kitu kizuri mimi kusema kweli mtangazaji, kila nikienda kibali changu hakichukui zaidi ya siku 3 nakuwa nimepewa na naweza kuendelea na mambo ya karate. Kwa sababu nimekwenda Amerika wamenipa, nimekwenda Israeli wamenipa, na bado wanaendelea kutupa vibali.
Bwana Sensei Taifa, tumeendelea kupata habari nyingi kemkem, tunapata story na mtazamaji wa Bona TV. Leo hii unapata exclusive kabisa kuhusiana na mchezo wa karate. Sisi tunapiga miguu yote. Narudi tena kwako Sensei Taifa. Mnapokwenda kwenye ziara zenu za kutoa elimu kuhusu mchezo, kliniki na vitu vingine, nataka tujue mwitikio wa watoto mnawakuta na wazazi wao kuhusiana na mchezo wa karate uko positive au negative?
Mimi nishukuru, nipende kuambia watazamaji wa Bona TV, watoto wana mwitikio chanya sana sana na wazazi. Isipokuwa shida inakuja tu katika maeneo mengi ambayo tunakwenda na shule nyingi wanakosa kupata wale walimu wenye vigezo na sifa za kufundisha, kwa sababu kufundisha watoto kuna taaluma yake na kufundisha watu wazima kuna taaluma yake. Sasa kama mwalimu hana taaluma ya kufundisha watoto, utakuta unawapiga tu watoto, lakini watoto wana design zao za kuwafundisha. Ndio maana hata sisi unaona tunapofanya training, kuna zile training ambazo tunakwambia kabisa unapofundisha watoto waambie hivi. Pia wana lugha yao, si tu kila lugha ya kuwaambia watoto. Unaweza ukawaambia wasikuelewe, lakini watoto katika mashule wana mwitikio chanya na wanapenda. Na kuna shule na mpaka sasa hivi simu nyingi zinapigwa na wazazi wanapenda kuleta watoto na shule zinapenda kuanzisha, lakini muda mwingine unakuta wanasema labda mwalimu ni bei sana kumkodi kwa ajili ya kufundisha. Lakini pia unaweza ukaenda ukaangalia mazingira ukasema sawa, tunaweza tukawafundishia hapa, lakini unaweza kuwafundishia maeneo ya wazi kwenye michanga, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinatakiwa watu wa train ndani, si nje, kwa sababu huwezi ukaonyesha kitu fulani kwamba hii adui unakutana naye hivi, basi inabidi uzuie hivi. Huwezi kuonyesha nje. Utaonyesha nje, mpita njia ataona, atakwenda kuiapply, utakuwa wewe ndio umetengeneza sumu.
Nimejua hili, nataka tufungie hapa kabisa kwamba michezo mingine yote katika nchi hii ambayo mingi ambayo imesajiliwa chini ya BMT, Baraza la Michezo la Taifa, kuna sponsors, yani wadhamini. Kwenu nyinyi watu wa karate mnapata nguvu hiyo kwa kiwango gani? Mnapata sponsors au hamna, au mnajiendeshaje nyinyi wenyewe?
Kwa sasa hivi kusema ukweli bado hatujapata wadhamini kama ambavyo kwenye michezo mingine ina wadhamini. Sisi tumekuwa tukijiendesha wenyewe. Kwa hiyo wanafunzi na wacheza karate na walimu tunapokuwa tunapata kama mwaliko au tunapata safari au tunapata mashindano, tunakuwa tunajitegemea wenyewe. Lakini pia nashukuru serikali, kuna mashindano yalifanyika mwaka jana, timu ilikwenda Rwanda, serikali ilidhamini. Kwa hiyo serikali inapofikia mashindano yanayohusu utaifa inajitokeza na mnakwenda BMT, mnapeleka bajeti yenu na wanaweza. Lakini katika vitu vingine vidogo vidogo serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo muda mwingine tunawaendea wale wadau ambao walipenda michezo hii au walishafanya, kwa hiyo wanaweza wakawasaidia kiasi fulani, basi katusaidia kuweza kuendesha. Lakini kwa sasa kupata wale wadhamini kama labda walivyo kwenye michezo mikubwa kama ya mpira au ya basket au riadha au ndondi, kwa sasa hivi bado kwenye karate bado.
Oh yeah, mtazamaji wa Bona TV na Bona Exclusive, umepata kusikia madini kutoka kwa Sensei Taifa. Hapa ulikuwa na Misike Peter Fred, nataka nimalizane. Tuna corona. Kama nchi, kama dunia inatetema, inazizima. Neno lako nini kwa wanamichezo na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na janga hili la ugonjwa wa corona?
Mimi kwanza niseme hili ni janga kubwa. Kwanza limetuathiri sisi wana michezo, sio tu wana michezo bali ni watu wote kwa ujumla duniani, kwa sababu vitu vingi vimesimama kwa sababu ya kuhofia hii kitu. Lakini mimi ninachosema kwa wanamichezo, kama wanamichezo sisi ndio tuwe watu wa kwanza kuhamasisha watu kufuata taratibu na njia ambazo zimewekwa kupitia Wizara yetu ya Afya, kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama hapa Bona mnavyotutizama, kwamba corona ipo na watu wajihami, wajikinge, wafuate taratibu. Kama unaambiwa kunawa mikono nawa, kama unaambiwa usikae kwenye mikusanyiko usikae, kwamba usiende kwenye sehemu ambayo itakusababishia labda mzunguko wa hewa ukawa mdogo, usiende, usisafiri au usafiri. Kama sisi tutakiwa tuende Marekani, tuna safari mashindano yako tarehe 9 mpaka 12, tuna visa na tuna tiketi, lakini mpaka sasa hizi hatufikiri kuondoka kwa sababu ya ili gonjwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi napenda kuambia watazamaji wa Bona TV, corona ipo Na imetusimamisha kwenye vitu vingi, basi tujitahidi iweze kuisha na tuweze kurudia katika hali yetu na tuweze kuendelea na michezo yetu na kila kitu. Mimi nasema michezo ni amani, furaha na upendo. West Coast tunasema respect but fear no man.
No man.
Mheshimu kila unayemuona, usimuogope. Arigatou gozaimasu.
Wanasema muheshimu kila unayemuona, lakini kamwe kamwe usimuogope. Hayo ni maneno ya mwisho kabisa ya Sensei Taifa. Tumetoka kuzungumza maneno ya makumbusho hapa Taifa ambako kuna dojo yao. Mie Isike Fred nakwambia usioionja kama usinywe. Mpaka wakati mwingine, Bona TV, bye.
Ichi ni sanchi kiai.